Mnaelekea kwenye mechi ya tarehe 25 dhidi ya Fountain Gate katika uwanja huu huu ambao mmemchinja Namungo. Hebu tuambie kuelekea mechi hiyo mmejipangaje? Kuna kwa upande wa mashabiki, lakini pia kwa upande wa jambo ambalo linakuhusu wewe. Mmejipangaje?
Sawa. Kwanza hii ni mechi ya heshima kwetu. Katika mechi ambazo tunaenda kuzicheza tukitaka heshima ni mechi dhidi ya Fountain Gate kwa sababu nyingi sana. Kwanza ni majirani zetu, na tulikuwa tunafikiria tuiite majirani dabi, lakini tutaona kama tutawapa jeuri. Unajua ukishaanza kuita mechi dabi na wao wanajikuta kama mnalingana hivi. Kwa hiyo majirani dabi tumeweka pembeni. Lakini Issa Mbuzi akanipigia simu anataka tuiite pacha dabi. Yaani yeye ashajiona ni pacha wetu. Nikamwambia hata hiyo pacha lenyewe bado tunaona kama tunaweka katika level ambayo kiukweli hatujalingana hata kidogo. Kwa kimsingi ni mechi nzuri na wenzetu tayari wameshaanza kututumia salamu huko, sijui chai ya bati, kikombe cha chuma na vitu kama hivyo, sijui chai ya moto. Maneno maneno fulani hivi ya jeuri kujionyesha kama wanatuweza sana. Sasa ni mechi ambayo itakuwa na mvuto wa kipekee kwa sababu pamoja na kwamba hawalingani ubora hata kidogo na timu yetu, lakini wamehamasika. Wamepata matokeo haya mpata mpataye hapa juzi. Kwa hiyo imewapa jeuri kujiona kwamba na wao wanaweza kucompete. Sasa wanakuja hapa kucheza katika uwanja wetu wa nyumbani CCM Liti. Tunawakaribisha sana. Kile kikombe ambacho wengine wameshakunywa na wao pia wanabidi wanywe hapa hapa. KMC ya Chukuchuku walikuja hapa wakachezea goli zao mbili safi kabisa wakaondoka. Juzi Namungo imekuja hapa wamechezea na wao goli zao mbili wameondoka. Timu pekee ambayo imekuja kutuvimbia hapa ni JKT Tanzania, na hawa tuna mgogoro nao wa kihistoria, tusiende huko. Lakini dhamira yetu kwenye kila mechi ambayo tunacheza hapa ni lazima tutembeze dozi ya kuanzia goli mbili kwenda mbele. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Fountain Gate, watakuja kucheza mechi nzuri hapa, hilo tunawahakikishia. Masikitiko tu ambayo niko nayo kwenye mechi hii, unajua sisi pale Fountain Gate ndugu zangu, na hii naisema sasa hadharani, maana siku zote huwa naisemaga semaga kwenye nani. Pale Fountain Gate tuna wachezaji watatu ambao ni mali yetu sisi. Tunaye Fikirini Bakari ambaye ni mlinda mlango, tumempeleka pale kwa mkopo kwa ajili ya kuimarisha kiwango chake, huku pangempalia. Mchezaji mzuri sana lakini alikuwa anahitaji muda wa kucheza kupata nafasi ya kucheza. Lakini pia tunaye Suleiman Mwalimu, huyu ni top scorer kwa sasa, anafunga magoli mengi sana sasa hivi. Anaongoza kwenye wafungaji ambao wamefunga ligi kuu mpaka sasa. Lakini pia tunaye Edgar William. Hivyo viumo vyote tunavyotaja hivyo ndio misingi ya Fountain Gate. Sasa masikitiko ambayo mimi niko nayo, wachezaji hawa wawili Edgar William pamoja na Suleiman Mwalimu wataukosa mchezo huu. Wataukosa kwa sababu, si kwa sababu tumewazuia, sisi tulitamani kweli wacheze vijana wetu. Na sisi katika yale masharti tulilegeza kwamba mechi hii ya Fountain Gate hawa vijana waje wacheze, hatujawazuia kimkataba, waje wacheze, watuoneshe walichonacho na sisi tuwape darasa kupitia wachezaji wetu. Lakini kwa bahati nzuri kwa upande mmoja ama bahati mbaya, hawatacheza. Bahati nzuri ni kwamba wameitwa timu ya taifa ya Taifa Stars kwenda kuitumikia timu ya taifa katika michuano ya CHAN. Kwa hiyo wote wawili wamepata national team call up. Hiyo ni habari njema kweli kweli. Vijana kuaminika timu ya taifa sio jambo dogo. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza sana. Lakini ubaya wa hiyo taarifa ni kwamba wanaikosa hii mechi. Na sisi tulitamani Fountain Gate wasipate sababu kwamba kwa sababu fulani hakuwepo. Tulitamani wote waje na bahati mbaya hawatakuwepo. Hata hivyo tunaamini watajipanga kivingine kuja kucheza bila wachezaji hao. Lakini mimi naamini msingi imara au nguzo imara ya Fountain Gate ni Suleiman Mwalimu pamoja na Edgar William. Ukitoa hao timu ni kama imeparanganyika. Sijui ataingia Issa Mbuzi kucheza pale mbele. Sioni striker mwingine ambaye anaweza kufanya kazi kubwa kama ambao wanaifanya vijana wetu pale Fountain Gate. Yote ya yote ni mechi, lazima tuiheshimu, ni mechi ya ligi kuu. Wanakuja kutafuta alama tatu hapa, watakuja kujitutumua. Lakini jambo ambalo naweza nikawahakikishia mashabiki wetu, safari hii sisi hatutashinda mechi za kubahatisha. Tutashinda mechi za aina zote. Tutashinda mechi nyepesi ambazo zinaonekana ni nyepesi, na tutashinda mechi ngumu ambazo kila mtu anafikiri hii mechi ni ngumu. Kwa sababu gani? Tuna kocha ambaye ana uzoefu wa kutosha na ana rekodi ambayo inamuonesha ni kocha namna gani. Benchi letu la ufundi ni benchi ambalo limekamilika, wote wana quality kubwa. Wachezaji ndio wanaotupa jeuri zaidi kwa sababu tumekusanya wachezaji ambao wameshiriki ligi kubwa barani Afrika, lakini pia wana uzoefu wa kutosha na ni matured players, ni quality players. Kwa hiyo hii mchanganyiko wa vitu vyote inatupa jeuri ya kuamini kwamba tunaweza tukashinda mechi zetu.
Labda kileleni ubaridi unausikiaje?
Ubaridi hali ya hewa ni baridi kusema kweli kileleni, bado hali ni tete, lakini tumeanza kuizoea sasa hivi. Tuna mwezi wa pili tupo kileleni. Na kila timu, maana kuna watu wanaanza kuniandikia andikia vimeseji na viona vimeseji, sio kama sivioni, kwamba nyie ni swala la muda. Alafu wanasogeza muda bwana. Kila siku kuna kipindi hapa kato kaniambia nyie Jumapili mwisho.
Anakuja sijui nani anachukua nafasi yake. Jumapili ikapita, yule mtu akaenda akatoa sare pale katika uwanja wa KMC, najua mnamjua. Akatolewa sare 2-2 pale, shughuli yake ikawa imeishia hapo. Wakaja Fountain Gate, tukaambiwa jamaa wametuwasogelea sogelea hao, wanawashusha hao. Nao pia sasa hivi wako nafasi ya 4. Wamekaa masaa 4 tu pale nafasi ya pili wamepisha. Sasa hivi nafasi ya pili wameingia bingwa mtetezi Young Africans. Maneno nayo yanakuja. Na nyinyi ni swala la muda tu. Hapa mpaka tarehe ngapi mtawapisha? Watu wanasogeza muda mbele na watasogeza kweli muda mbele safari hii. Kila siku watakuwa wanasogeza muda mbele kwa sababu pale juu tunapapenda, pametunogea, na hata wachezaji wanajua kazi ngumu sasa hivi iliyopo sio kukaa namba 1, ni kuendelea kubaki namba 1. Unajua kuwa namba 1 sio kazi, kubaki pale kumaintain ndo kazi, na hawakubali kuweza kuipoteza kirahisi. Kwa hiyo ambao wanatuombea mabaya, wanaotutabiria kama mashehe Yahya kwamba kesho kutwa mnashuka hapo, niwape tu taarifa, sisi hapo hatutaki kushuka, na wachezaji tayari imeshaingia akilini, na ndio maana timu yetu sasa hivi kila ukitazama inavyocheza, inacheza ikiwa na winning spirit ya hali ya juu.
Ali Kamwe anasema kwamba msimamo wa ligi atausoma mara tu baada ya kucheza na nyinyi, ishara ya kwamba anakuogopa, anawaogopa Singida. Ama hii kwako umetafsiri vipi?
Katika watu ambao wananyimwa usingizi na msimamo wa ligi ni Ali Kamwe wa kwanza. Watu ambao kila mechi inapochezwa lazima nipigie simu kuniambia kaka, ili jambo linaninyima usingizi kwa kweli. Nakwambia msimu huu utakonda kaka, kwa sababu msimamo wa ligi sasa hivi tumeshafanana nao Singida Black Stars. So yes, anaposema atakuja sio kama uangalie, kuangalia na uangalia, lakini atakuja kuupost. Maana sasa hivi katika timu za ligi kuu ni mimi peke yangu ndo naposti msimamo wa ligi. Hakuna msemaji yoyote anayeposti msimamo wa ligi. Kwa hata yeye sio hata uangalie, kuangalia anaangalia kila siku, lakini yeye kwa mara ya kwanza ataupost, anafikiri atauposti akishacheza na sisi. Hiyo sisi kwetu tunaipokea kama challenge. Tutacheza nao tarehe 30 na tutaona je, wao wataposti au sisi ndo tutaposti msimamo. Ila huko tusiende, tuna kiporo hapa na Fountain Gate, lazima tumalizane nacho. Ni mechi ambayo tunaiangalia kwa ukubwa sana na ni ngumu kama alivyozungumza kocha hapa. Hii ni mechi ngumu kwa sababu kila mechi sasa hivi kila timu inakuja kucheza na Singida Black Stars inakamia, kwa sababu ni namba 1 pale juu. Kwa hiyo tunaiheshimu sana Fountain Gate, lakini tukimalizana nao sasa, ndugu zangu, tutaanza kuongea kwa marefu na mapana mambo ya mechi inayofuata.
Asante sana.
Asante sana.